Women Fellowship. Friday wazee wataingia saa 12 kwa sababu on Friday we have a medical camp. Tuko na free medical camp in this church Friday. Kwa hivyo tunaomba watu and especially walio na cerebral palsy na autism, mnajua sana sana hao ndio hili kanisa who take care of. Kwa hivyo on Friday tuwe hapa, wale wamama watakaopangwa na Mamtosha tutasaidia kupika, kwa sababu tutapikia wazee na tutapikia hao watoto. Amen. Tutapikia hao watoto na tutapikia hao wazee. We shall have a chapati forum. Raha Premium Kavagara, wapigieni makofi. Wametupatia unga wa kutosha, Raha Premium ngano. Tutapika chapati, tutapika ugali na pia tutapikia wao watoto. So on Friday make sure ya kwamba kama utapatikana, njoo usaidie. Na kwa hivyo hiyo nafasi sasa ningependa kuitoa kwa Reverend Joy and Elias waje hapa watuelezee about Friday. Karibuni hapa, tuwapigie makofi mazuri. Kama uko na mikono ipiganishe hivi as we appreciate Reverend Joy and Elias wakituelezea on Friday.
All protocols observed. Kanitha wa Mwathani, Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Geithĩkai tu, Mwathani agocwo. Thank you. Wageni wa leo amarĩtwa njĩtagwo Reverend Joy, ndungataga gũkũ. Without any further ado, tũkwaria ũhoro wa Friday. Nĩ mũĩ Friday tuna medical camp itũ. And to the online church, thank you so much for your support. We love you and appreciate you. Continue supporting us. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. To the physical church, arĩa mara nĩnjũĩ tũkanyitanĩra na atumia mwena wa riko na kũndeithĩrĩria kũrora ciana icio na gũserve. Ngai wa muoyo amũrathime. Nĩ tũgũ communicate further in the group. Mwena wa athuri, Ngai wa muoyo amũrathime. Nĩ njũĩ nĩ mũnyitagĩrĩra na ithuĩ mũno, Mr. Charles. And to everyone, to the youth, thank you so much. I always see your leadership present in the medical camp. Ngai wa muoyo amũrathime. Kahinda gaka reke nyambe nĩ Elias.
Thank you, my Reverend. My Bishop, my Reverend here, the church leadership, and the clergy. Bwana asifiwe. Praise God. Nimeambiwa tutaongea leo kuhusu the medical camp. And I want to thank God that mipango iko sawa and our people wamekuwa wakisaidika. I really want to thank our Reverend. Nakumbuka tukianza medical camp, we sat down siku moja akaniambia about the children that she supports, and she really wanted kuona that support or whatever she's doing imekuja kwa watu wengine kanisani, na kupitia that vision watu wetu wamesaidika na watu wetu watasaidika zaidi. Tukiendelea, ningeomba my bishop tuite zile hospitali zenye takuwa na wao, zile hospitali zenye takuwa nazo, tukianza na Bodycraft, sijui kama Juja Road Hospital wamefika, Shamata, Ruiru Nursing, Jumuiya Hospital, briefly watuambie chenye watafanya. Na kuna hospitali mbili ningependa muone vile wamekuwa wakifanya, especially Juja Road Hospital, Ruiru Nursing na Jumuiya. Kabla wa, I know the representative are here. Dr. Philip, Dr. Maina, a representative from Bodycraft. We also have Lifeline Group of Hospitals here.
We also have a new one inaitwa Real. Real, there's a case yenye imekuwa handled na Ruiru Nursing, watatuambia. And all these cases zimekuwa zikihandliwa through the help of our bishop. Many of the times tunampigia tukimwambia watu wetu hapa tumekwama, hawa wamekwama hapa, and he has come through. And I don't know whether we have John here. John Welder. The father alipitia Jumuiya, and these hospitals have done a lot. Na kwa wenye hatujaweza kusaidia, mtuvumilie. There's a case that we are handling na tutasema, I was telling Reverend, sasa sijui ikifika hapa tutafanya nini. But Mungu atatupe nguvu na tutaweza kuendelea. Ningetaka tuanze na Shamata. Utatuambia what you'll be handling on Friday na we invite watu.
Asante sana Elias. My Bishop, Reverend Joy and church leadership and the whole congregant, Mwathani agocwo. Amarĩtwa njĩtagwo Dr. Maina Shamata, na on Friday nĩ tũmũharĩrĩirie a medical camp na tũkũria andũ othe magoka mũthenya wa Friday. And nĩ ngwenda kũmwĩra atĩ medical camp to mũndũ wothe ũkaga mũndũ mũrwaru. So angĩkorwo no wende gwĩkwo screening, kũrorerwo kana he handũ hena gathĩna ũguo, you can come on Friday. Nĩ tũgakorwo na other hospitals, tũgakorwo nao harĩa tũnyitanĩire tũgĩka ũtungata ũcio wa health care. Ũndũ wa kerĩ nĩ kuga atĩ through the assistant of our Reverend Joy nĩ gũgakorwo na andũ makorwo makĩregisterwo thĩinĩ wa JCM Health Card, na kandi ĩyo ya JCM Health Card woka nayo thĩinĩ wa thibitarĩ ya Shamata, it's free. Koguo ũrĩthondekagwo outpatient, ũgathondekwo na ũkainũka. And then na through the assistance of Mr. Elias nĩ akoretwo atũteithĩtie thĩinĩ wa JCM Health Team arĩa tũkoragwo nao, na nĩ njũĩ on Friday nĩ makeyumĩria tũtongoretio nĩ Ndagĩtarĩ Veronica, ndĩramuona haha, and the others who are here in the church. Nĩ ngũmwĩhoya on Friday mũgoka na tũkanjia medical camp tene, koguo tũga keep time by thaa 2 I think we shall be starting there. And thank you, God bless you. Welcome all.
Our newest signing, Bodycraft.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Marĩtwa nĩ Patrick Kimani Wanjikũ from Bodycraft. Bodycraft nĩ thibitarĩ ĩkoragwo harĩa Aga Khan, 7th floor, na nĩ tũgakorwo gũkũ Friday na tũgoka na specialist atatũ. Ũmwe nĩ urologist Dr. Rajesh aima haha, etwo nĩ emergency oimĩra thibitarĩ. Anjĩra ngeithie andũ a JCM na ndĩmwĩre agakorwo gũkũ. Koguo mũndũ wothe wĩna thĩna wa urology agoka nĩgetha tũmarore. Ũcio ũngĩ nĩ orthopedic, mũndũ wothe ũturagwo nĩ mahĩndĩ, mũndũ wothe ũgeragia gũkĩra akaremwo, rĩngĩ magũrũ nĩ marehire thĩna ũkĩ walk, ũcio nake nĩ agakorwo gũkũ, nĩ specialist, akoretwo Aga Khan for the last 21 years, araiga nĩ egũka. Ũcio ũngĩ tũgakorwo na Dr. Lakshmi, nake nĩ agoka nĩ ũndũ wa obesity, maũndũ mau mothe na general check up. Twacoka twaiga atĩ nĩ tũgũ sponsor andũ 10 kuma JCM tũmarĩhĩre SHA for 1 year na marĩtwa mau na record ĩyo ĩna areas na nĩ egũthondeka nĩgetha maũndũ mau twage tũthondeke. Na wona twarĩkia camp, woka kũrĩa gwitũ thibitarĩ, consultation ĩrĩkoragwo ĩ 50%. Nĩ kuga atĩ Wona woka kuma twarĩkia camp ĩrĩkoragwo ĩ 50%. Mwathani agocwo.
Huwezi sema ni change.
Nilikuwa naomba Dr. Rajesh, tumeongea na wao, tumepanga na tulikuwa tunaomba hao watu wasikue 10, mtuongezee wakuwe 15.
Unataka hiyo? More smart, more smart, more smart.
Itawezekana so that we register 15, itawezekana?
Nĩ tũkũgeria mũno tuone arĩa tũkuongerera nĩgetha tũhote gũteithia andũ aitũ, tondũ JCM nĩ tũĩ ũrĩa mwĩkaga, nĩ mũkoragwo mũrĩ ũteithio mũno kuma gwĩ bamĩrĩ iria itehotete, andũ akũrũ, na ithuĩ tũkoiga no tũkũjoin na inyuĩ ona twarĩkia mwaka ũyũ, ona next year nĩ tũgũka na more packages iria igũkorwo irĩ ũteithio kũrĩ bamĩrĩ citũ na andũ arĩa matehotete. Thank you.
Thank you. So vile tulisema, Stanley has been doing a very great job. Stanley Tano, thank you for the great work. Stanley, utatupea majina tano ya 60 plus. You'll mark kwa zile zenye ulinitumia. Mama Irongo the same. As we agreed, watano kwa 60 plus. Na Kate, as we said, atatuongezea pia 60 plus. Hao watalipiwa the whole year na watakuwa wanaenda Bodycraft for free for a full 1 year. Dr. Steve Ruiru Nursing atatuambia penye yako na the case. We have a case yenye imeniguza sana na vile ameweza kufanya. Taiongelea pia, if amekuja pia tunaweza muona.
Reverend, all protocols observed. Tunashukuru kwa kuwa Mungu ametuweka ili tuweze kusaidia soldiers wa JCM. Ours is a compassionate care, na tunashukuru kwamba umeweza kuleta hao watu pamoja ili sisi nasi tuweze kwa wao. Ruiru Nursing ni a level 4 hospital. Tuko pale Ruiru, ukienda na prisons tuko hapo. Sana sana watu wa Ruiru msiteseke sana. Tulisema tunaenda safari na JCM Church. JCM card inakusimamia huko fully, hakuna kitu unaongeza. Sawa sawa. So the JCM card, we have interacted with several. Pale Ruiru Nursing tuko na multi-specialities. Kuna gynecologists, kuna surgeons, kuna orthopedic, wote tunawashughulikia. Na kwa hii Friday yenye inakuja tutakuwa na wale ambao wana shida ya sukari tutawashughulikia, shida ya pressure pia tutashughulikia, na pia tutakuwa na consultants wetu wa gynecology. Wamama tunawashughulikia pia, tunahakikisha kwamba your health comes first. Ningeomba kutangaza ya kwamba tunataka kusaidiana pia na tunahakikisha maisha yako iko a bit friendly kwa hii maisha ya siku hizi. Na kwa hiyo jumla, Ruiru Private ambayo iko pale Ruiru Town, wengine wenu mnaijua kama Ruiru ya Muhindi. Hapo kwa miezi ambayo inakuja yote, ukiwa una shida ya sukari, ukiwa una shida ya pressure, utakuwa ukiingia unapata dawa bila malipo yoyote. Courtesy of JCM Church, tuko pale. Wewe tu kuja, kadi yako itatumika na hakuna kulipishwa kitu chochote. Ukaweza kuulizwa, ukiingia hapo uambiwe ulipe, upigie Elias useme unaambiwa ulipe, na ninajua ya kwamba we will give you for all the services hapo with the card. And also ndio tuku encourage kuwe na kadi. Ukija pale uregister kadi, hata kama ni ile ya SHA, bado you will not pay anything, you walk in and walk out, sababu ile ya town is a level 3 ambayo inachukua outpatient ya SHA Kwa hivyo hapo hatutaongeza kitu chochote, but with the level 4, JCM takes care of your lab, your investigation. Pigieni JCM makofi. Unajua unaambiwa uingie kwa lab, si unajua unatoa pesa kwa wingi. Just imagine the bishop has allowed us to do that with the JCM card. It's a wonderful thing. We want to thank you, Bishop, and on Friday we look forward to work together and to kushikilia wale. I don't know if yeah, we have several people who went through our hands, and we thank God. Cecilia, are you aware?
Mtindo.
Na huo ndo mtindo.
Ah, Musilva. Bwana asifiwe. Samitosu. Hello. Kororia. Uhoro wanyu na Mwangi. Bishop na mke wako hai. Shamata. E mwega. Pauline. Hi. Ah, Kate. Kate wa wapi? Eko. Mkono juu. Uhoro. Ĩra ũcio ũngĩ gaka kogetwara na Jesu nĩwe ũragatongoria na Roho Mũtheru nĩwe wĩkĩ wĩ mbere. Praise the name of the Lord. In the things of kingdom we are all equal. Amen. In the things of kingdom we are nothing and no one is special in the church, including your bishop.
All equal.
Na nikio nyuma haha thinacara gwetha Ngai.
Yako
Amen. It is all about God. Ni ũhoro-inĩ wa gwetha Ngai. Mboni hii microphone iongee kama hii vile mna setting. Haijakuwa sawa. Amen. Nataka tuombee watoto wetu. Hi my friend. Sasa, how are you? Umekuja? Good. Amen. Watoto wetu ni baraka. Uzao wa tumbo letu, semeni umebarikiwa.
Umebarikiwa.
Sema mtoto wangu, watoto wangu wamebarikiwa kuanzia sasa na hata milele.
Mtoto wangu, watoto wangu wamebarikiwa kuanzia sasa Na hata milele.
Watoto wangu ni wa baraka, hawataniletea aibu, wataiondoa katika familia yangu, hawataniletea shida, wao ndio wataiondoa katika jina la Yesu.
Watoto wangu ni wa baraka. Hawataniletea aibu. Wataiondoa katika familia yangu. Hawataniletea shida. Wao ndio wataiondoa Katika jina la Yesu.
Samara, sasa kuja tuombee watoto nawe. Kamisete. Miss chali yako. How are you? Uko aje? Uko fiti? Miss mimi? Amen. Nataka watoto washikane mikono tunapowaombea. Amen. Fanya hivi. Fanya hivi Samara. Wewe ni prophetess. Amen. Watoto wameshikana mikono. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako. Asante kwa sababu ya watoto wetu. Umetupa kama kizazi chetu na tumbo letu limebarikiwa. We speak a blessing upon our children, tukiwaunganisha na watoto wetu wa kanisa la online. Wale watoto walio hapa nchini wanafuatilia ibada yetu kupitia runinga na mitandao, na wale watoto ambao wazazi wao walisafiri nao na wakaenda nchi za kigeni. Bwana wetu wa mbinguni, tukitangaza ya kwamba watoto wetu wamebarikiwa, tukitangaza ya kwamba neema na wema na fadhili zipo juu ya watoto wetu. Hakuna laana, hakuna nguvu za ibilisi, hakuna shetani, hakuna kitakachogeuza hatma. The destiny of our children is protected. Wasichana walio hapa watamaliza wakiwa wamama wa heshima.
Vijana walio hapa watamaliza wakiwa wazee wa heshima katika jina la Yesu Kristo. Watoto wetu shuleni watakuwa viongozi wala sio mikia. Watoto wetu nyumbani wataongoza. Our children are entitled to powers of leadership in the name of Jesus Christ. Watoto wetu hawatagonjeka magonjwa ya kufanya wazazi wafilisike. Hawatakufa vifo vya mapema. Hawa hawatazikwa na wazazi wao. Wao ndio watazika wazazi wao miaka yao ikifika. Wao ndio wataondoa aibu katika familia zao. Mahali ya wazazi wao hawajafika, hawa watafika. Mahali kitu kile wazazi wao hawajaguza, hawa wataguza katika jina la Yesu Kristo. Tunaondoa laana ya majina. Kama kuna mtoto anafuatwa na laana ya majina, tumeifuta, tumeiondoa katika jina la Yesu Kristo. They will never become robbers or thieves. Father, our children are respected, and they shall be respected in and out of the season. In the name of Jesus Christ. Tunawatia mafuta ya neema, tunawatia mafuta ya baraka. Watoto wetu wameneemeshwa katika jina la Yesu. Tunaomba ya kwamba wanapoingia madarasani, walimu watawafunza vyema, watashika na kuelewa maneno yanayofunzwa, na hiyo njia ya kiroho wanayoonyeshwa hawataiwacha hadi watakapozeeka. Hili ni ombi la moyo wangu. Kuna watoto wetu waliondoka nchi ya Kenya na wakaenda kufanya kazi na biashara nje ya nchi ya Kenya. Tauga ciana citũ nĩ igacoka ciĩ muoyo. Ngai wa matu-inĩ, mwana wothe wa Kenya ũikaraga mabũrũri ma na nja, Ngai nĩ twamambararia moko-inĩ maku atĩ ndagakuĩra bũrũri-inĩ ũcio, nĩ agacoka ena thayũ na emũmenyerere. Ciana citũ nĩ ndathime. Thengio nĩ ũndũ wa makanitha maitũ marĩa marĩ nja wa bũrũri. Nĩ twahoera kanitha witũ wa USA ũgĩtongorio nĩ Pastor Wachira. Ngai witũ, nĩ twahoera Brothers of Compassion a America magĩtongorio nĩ John and Grace. Ngai witũ, nĩ twahoera kanitha wa United Kingdom ũgĩtongorio nĩ Bishop witũ, Bishop Anthony na mũtumia wake Faith. Nĩ twahoera kanitha witũ wa Coventry ũgĩtongorio nĩ Pastor Reverend Jane Moita. Nĩ twahoera kanitha witũ wa Germany. Nĩ twahoera kanitha witũ wa Canada. Nĩ twahoera kanitha witũ wa South Africa. Ngai witũ marathime no meke wega. Icio nĩ ciana citũ tũrociroraga no cikaragia. We pray this trusting in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Sema amen. Leo watoto simameni hapo. Leo ni ibada ya anointing service. The anointing that you honor shall bless you. Amen. Kwa hivyo kabla wazazi wafikiwe na muda wao wa ointment ama kupokea mafuta matakatifu, leo ni Pasaka. Ningependa ushers mchukue hizi pot mpeleke pale kwa mlango kama watoto wamesimama hapo, ili watoto wetu wapokee baraka ya mafuta. Watoto fanyeni hivi, sema nitaweka kidole kwa mafuta na nijipake kama ishara ya baraka. Sema kupitia upako wa siku ya leo sitaaibika, sitaaibisha wazazi wangu na nitakuwa mtoto wa baraka. Kuanzia leo mimi nitakuwa taji ya utukufu nyumbani, barabarani, shuleni. Sema I, taja jina yako, sema jina yako. I shall become a crown of glory, of favor, of anointing in my family. I name it, I claim it, and I take it. In the name of God the Father, God the Son, and of the Holy Spirit.
Sema amen. Are you blessed? Let us appreciate Jesus, children. Kwa hivyo watoto wetu watatoka polepole. Ushers, make sure hakuna mtoto hajajipaka mafuta. Sasa watoto wetu, endeni polepole. Samara, enda ujipake mafuta sasa. Good.